Bwana hawa wafa maji tu. Wafa maji. Nani Azam mwenyewe walipigwa 4 kule Ndola. Sasa Yanga wacheze na wale nani zako.
Kwa watani walikosea kuchagua, walikosea kuchagua.
Sasa angalia mpira uliopiga nani wale wa Zambia. Walitafuta mpira kwa tochi hawa. Walitafuta kwa tochi. Tochi walitafutana hawa.
Sababu ya jana kupoteza bana, jiteteeni watani kwa maneno machache dakika moja.
Mimi naweza nikasema unajua
E bana, kilele cha wiki ya mwananchi kimekamilika siku ya jana na tumeshuhudia ukubwa wa wananchi. Wao wanadai bana wana watu, na tumeshuhudia jana watu wa kutosha katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. So tuko na baadhi ya mashabiki wa mpira Tanzania na hapa wamechanganyikana. Tunao watu wa Simba Sports Club, lakini pia wana wa Dar es Salaam Young Africans Yanga. Tuweze kujua wanaizungumziaje siku ya mwananchi na kile kitu ambacho unaweza kukishuhudia pale. Tutayapata mengi. Pia niko na mzee Simba huyu bwana, katika pita pita zangu mtaani nimeambiwa huyu anaitwa mzee Simba. Kwema?
Sema mimi ndio mwana Simba sasa. Hawa jamaa Yanga pale hamna kitu. Yaani wame pale wapige muziki wale, wapige muziki tu, lakini wale Yanga mwakani achukue ubingwa. Na Yanga wafanye wasifanyavyo, wao kifo chao tu. Hata Haji Manara aende huko, aende achangie acheze. Lakini Haji Manara hamna kitu pale. Na yule atapigwa mechi tatu tu atapotea.
Tuko na shabiki mwingine wa Simba, lakini ningependa tuanzie hapa kwenye pointi yangu ya msingi kabisa. Bana, jana tumeona kikosi kipana cha wananchi. Tukizungumzia kidogo kikosi kipana cha wananchi bana, Yanga jana wametambulisha kikosi chao, mmekionaje mwana Simba? Wapinzani wenu bana wa jadi, watani wa jadi wamekuja na kikosi kile, kizungumzie kwa ufupi.
Upana gani yani? Upana kwenda juu au hamna upana wowote pale? Hamna upana wa kikosi cha Yanga, hamna. Yanga hawana upana wa kikosi, wamepigwa, wamepigwa. Yaani hamna mchezaji pale, hawana wachezaji kabisa. Ila shida kubwa wanaokuja kujipa pressure, yani wanataka kuifananisha Yanga na Simba, ni vitu viwili tofauti. Yaani wabaki tu kusubiri, wawe wavumilivu, lakini hiyo itawakosti. Wanataka kuifananisha Yanga na Simba. Simba ni level nyingine brother. Simba ni hata wamsajili Manara, yaani wametwanga maji. Na wahakikishia wawe na scout nzuri, watafute wachezaji kwenye, wasiwadanganye mashabiki, wanapigwa tu hawa jamaa hatari.
Tuko na mwana Simba mwingine pia, kikosi kipana cha Yanga unakizungumziaje?
Hakina upana wowote. Yaani hakina upana wowote. Mimi naonea huruma tu ndugu zangu wa Jangwani. Kwa sababu gani? Msimu uliopita waliongea kwamba wamejenga kikosi kizuri, wasipochukua ubingwa wamuulize GSM. Sasa msimu huu sijui watamuuliza nani wasipochukua ubingwa. Manara, watamuuliza Manara sasa hizi msimu huu. Hawana kikosi chochote.
Mzee wetu hapa tukuongelea kidogo, tugusie kuhusiana na kikosi kipana cha wananchi.
Pale bwana Yanga wajisajili. Yaani wale wapiga muziki wale hamna kitu pale. Na wale watabomoa tena kile kikosi, wataweka tena watu wengine kwenye dirisha dogo. Lakini pale hamna timu. Hamna timu kabisa nakwambia. Wale matopola hamna timu. Hatari.
Sawa, tuzungumzie kidogo kurejea kwa Makambo ndani ya Yanga bana. Nasikia joto limepanda na ile goli Mujarabu aliweza kulipiga pale, nasikia wana Simba mmepigwa na kitu kizito kichwani pale, mmeanza kutingishika kidogo.
Hamna maajabu yoyote anaweza kafanya Makambo. Makambo mwenyewe amemchukua pale alikotoka Uloya huko. Amecheza mechi 18 na goli 2. Kabahatisha. Tunazo takwimu. Kabahatisha ile goli yenyewe kabahatisha. Hamna kitu pale. Ile darasa lile. Hamna kitu.
Kurejea kwa Makambo.
Makambo bwana, kwanza kwetu si Makambo, ni sigara. Unajua sigara yani kwetu.
Kabila gani?
Wanyakyusa yani Makambo ni sigara. Kwa unajua Makambo akili zake ndio maana unaona anafanya vitu vya ajabu yani. Akishafunga goli anajaza, anajaza. Yaani mimi naona ni vitu vya ajabu. Ila mimi Yanga nachoona kinachowapa stress sana, kwanza walikuwa wanaifikiria kesi ya Morrison kwamba kuna kipindi itafika watapata jibu lao, kwamba watachukua ubingwa hata wa mezani wa kupigwa. Hizo zama hazipo. Wapambane uwanjani, tucheze mpira. Kiukweli watengeneze timu yao. Pale bado wanapigwa. Waweke scout nzuri.
Watafute wachezaji vizuri, tunaweza tukaongea lolote, lakini kwa sasa hivi ni ngumu. Ni ngumu sana kuongea mimi na Yanga, yani ni ngumu, ni level nyingine mimi. Alafu wao wana vitu vya ajabu sana. Unajua wao kuna vitu ni vigeni kwao, sisi tushavizoea. Kama sasa hivi unaona walivyokuwa wanasafiri kwenda Morocco, yule ndugu yao Kibwana Shomari anatapika. Anatapika sana. Wao wanajaribu hata wakipata nafasi kwenye hii kwamba kwenye maandalizi au wachezaji wao wana nani, yani wanaenda kula hata bata.
Wananchi hawajazoea kupanda pipa.
Hawajazoea kabisa. Hela zenyewe wanawalipa yani wanazingua kweli. Wanawalipa watapanda pipa nini?
Yaani Yanga Simba ndio amewabeba hapa, ni safari kidogo watapata pipi. Na kifo chao hapa na Nigeria hapa atapigwa hapa. Akienda Nigeria biashara imeisha. Anarudi tena nyuma. Ndio nawaambia kabisa. Yanga hawezi kucheza na Nigeria hata siku moja. Hata siku moja. So anaanzia hapa, anamalizia wapi? Nigeria. Biashara imeisha.
Bana tuko na mwananchi pia, tusionekane kama vile tunawatenga wananchi bana. Siku yenu imekuwa kubwa sana, tumeona mmefunika hatari sana wananchi bana. Neno moja, umekuwa mpole sana, tusionekane wanakunyanyapaa hawa. Waambie kwanza ukubwa wa kikosi chenu na matarajio yenu.
Ya, mimi najisifu sana kuwa mwananchi, kwanza najivunia kuwa mwananchi halisia. Na jana tumetua kwa kishindo, sema kwa bahati moja au mbili, bahati haikuwa kwetu, na tumeonyesha kuwa sisi ni wananchi halisia. Tumeonyesha kuwa sisi ni wananchi halisia. Ni wananchi halisia, na wenyewe nadhani jana mmeshuhudia kilichofanyika uwanjani na wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Na labda niweze kusema, naona makandokando yanakuwa mengi kidogo. Sisi ni wanayanga, ni wanayanga halisia kabisa. Na usajili wetu hatujafanya kwa kubahatisha. Umeona? Usajili wetu ni usajili wa uhakika. Ninaposema usajili wa uhakika, ina maana tuna kikosi imara ambacho tunaweza tukakipeleka, tunachokipeleka kwenye klabu bingwa na kufika nusu fainali na kufika fainali.
Sasa
Ninasema hivyo mimi kama mwananchi ninayejiamini. Hawa tatizo wanaanza kuleta mpira kama siasa. Ujio wa Manara pale kuna kitu wenyewe mmeona jana vibe.
wewe
Sikilizieni mje muone tarehe 19 hapa kama kuna watu watakaojaa kama vile. Kama kuna wachezaji kama vile.
Na napata taarifa zaidi ya mashabiki 120,000 kwa sababu ndani 60,000 walijaza ule mzunguko, nje pia pakawa patoshi.
Nche tuliwawekea tena TV kubwa sehemu la uwanja wa Uhuru kama mnaujua, tumewawekea TV kubwa kwa sababu uwanja umetapika, wenyewe mliona.
Wana Simba wanaomba
bwana, hawa jamaa washazoea. Yaani wamezoea. Kwenda airport ni kawaida yao, wanajaa, wanawabeba nani viongozi wanabeba.
Ndio huruka yetu sisi hiyo. Hiyo kwenda airport sisi ndio huruka yetu kwenda kuwapokea wachezaji wetu wale.
Kwa hiyo watakatana tu. Wanakatana. Anakwambia ni kikosi bora kile. Hamna kikosi, yani kikosi ni kibovu, kikosi hakieleweki.
Kaka, subiri msimu uanze, subiri
Blaza, mimi nakwambia haki ya Mungu, msimu Yanga akichukua ubingwa mimi niteni Ashura. Yanga akichukua ubingwa niteni Ashura, haki ya Mungu wamepigwa, niteni Ashura.
Ashura au Amina.
Nimeahidi au Amina, niteni Amina au Ashura. Yanga akichukua ubingwa msimu huu atakoma tu msimu wao. Kila siku wasema wajipange, wajipange, si hatujipangi, sisi tunawasha moto uwanjani, watupigie bendi, si tupige.
sawa bana. Yeah?
Kwa Yanga hii blaza, Simba achomoki. Kwa Yanga hii Simba.
Kumbe mwananchi mwingine kapatikana hapa bana.
Yanga hii Simba achomoki. Hatari kabisa.
Tupe sababu. Usajili ama kikosi ama kurejea kwa Makambo bana, mmepata ule moyo wananchi.
Kurejea kwa Makambo pia na wachezaji waliosajiliwa wapo kiwango tofauti na wachezaji waliopita. Yanga amesajili kwa umakini na kwa kufuata taratibu zote.
Tunaambiwa bana mmejaza wacheza show pale na haitoshi tena mkamleta Koffi wa nini?
Sasa ili kufurahisha ndio maana uwanja ulitapika.
Kuleta burudani kwa wananchi
Burudani ya muziki.
Watu wafurahi.
ili tuweze kufurahi zaidi. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo.
Wanasema imekuwa timu ya Wakongo.
Haijawa timu ya Kongo pale, kuna Mganda, kuna Ucho Mganda, kuna Zambia, kuna tupo kibao, sio kwamba Wakongo wapo wanne tu pale na Watanzania. Wewe ndio unasema tumepigwa sisi.
Aucho wamepigwa.
Wamepigwa, au wamepigwa, sio wao wamepigwa, wala haji wala sitarajia, amewashapigwa.
Yuko wapi Aucho? Yuko wapi?
Yule ameandika ni jina tu, yani ni jina limebaki, lakini haya hayupo, ashapigwa.
Alafu hiyo surprise mliokuwa wanatuambia iko wapi? Unajua Nixon bwana. Yani mimi sije niwaambie.
Usiongelee vitu ambavyo havipo.
Ngoja.
Unaleta mpira sasa kwenye siasa. Sisi tulisema
Nixon bwana harudi Yanga. Ndugu zangu.
Nixon sasa kwani ni mali yako? Tukiamua sisi kumrudisha, sisi ni wananchi, tuna uwezo. Tuna uwezo. Hela sasa hivi ipo.
Nyie wananchi, si ndio wenye nchi.
Ndani
Si ndio wenye nchi. Nyie wananchi, umesikia mwanangu?
ya mdhamini GSM tuna uwezo wa
Kuna wananchi na wenye nchi.
Manara karudi kwenu, Manara karudi nyumbani.
Simba ndio wenye nchi, nyie wananchi, Simba wenye nchi.
Haya, mna uwezo? Mna uwezo, mrudisheni basi Simba kama mnaweza. Tuna uwezo wa kumleta yoyote.
Mechi ya jana Yanga pamoja na Zanaco, tunaambiwa bana tuwape muda watani, wachezaji bado hawajazoeana, wasomane. Mlionaje hiyo game?
Bwana hawa wafa maji. Wafa maji. Nani Azam wenyewe walipigwa 4 kule Ndola. Sasa Yanga wacheze na wale nani zako.
Kwa watani walikosea kuchagua.
Sasa angalia mpira uliopiga nani wale wa Zambia. Walitafuta mpira kwa tochi hawa.
Usitufananishe sisi na Azam, sisi ni brand kubwa, chapa GSM.
Walitafuta kwa tochi. Tochi walitafutana hawa.
Sababu ya jana kupoteza bana, jiteteeni watani kwa maneno machache, dakika moja.
Mimi naweza nikasema unajua ule ni mpira. Usiwe labda unaenda na matokeo yako uwanjani. Unajua wale unacheza nao ni wapo 11 na sisi tupo 11. Kwa hiyo mistake moja inavyotokea ndio mwenzako anapata nafasi ya kukuadhibu hapo hapo. Kwa hiyo siwezi kusema labda wachezaji wa Yanga walicheza vibaya. No, hapana, siwezi mimi nikawalaumu hivyo. Mpira ni mchezo wa makosa. Kosa moja, goli moja. Mistake moja, goli moja. Umeelewa brother? Kwa hiyo kwa siku ya jana nilifurahishwa sana na kiwango walichonionyesha wachezaji kwa sababu walicheza mpira. Hawakwenda sijui kwenye vurugu na nini, hapana. Walicheza mpira ila tu isipokuwa walifanya mistake moja ikawagharimu.
One mistake one goal. Watani walikosea wapi? Of course wananchi mlikosea wapi?
Mimi naweza nikasema kwa dakika za zile 45 za kipindi cha pili kidogo kiungo yetu iliyumba, alafu ilivyoyumba kiungo na beki kidogo, no, si no, upasi
Makambo. Alitoka Mukoko na Makambo sijui. Basi wakayumba pale. Watu sasa wale waje ucheze na kina Mgalu wale. Watatafuta njia wale. Mbona nakwambia?
Mgalo.
Si Makambo usikia, Makambo kwetu sisi Wanyakyusa ile sigara. Yaani tunaishika, tunailamba, tunaifipa. Ndio Makambo. Nyie mnaona kama mchezaji, sinaona kama sigara.
Watani, tunaye mtani mwingine hapa bana. Huyu ni mwananchi. Wananchi mliferi wapi jana?
Bwana sisi bwana tu pale katikati kipindi cha pili ndio waliumba sana mabeki kwanza, hata washambuliaji walirudi.
Mliumba, sio waliumba.
Sio waliumba, sema tuliumba.
Yes. Waliumba pale nyuma katikati, baada ya kutoka watu wawili Makambo na Mkoko, ikawa defense imepotea kabisa.
Ni kama sasa mnakiri wananchi kwamba wale ndio tegemezi lenu kwa sasa.
Hapana, sio tegemezi. Hapana, sio tegemezi kwa sababu wapo wengine ndio maana walikuwa wanatoka walio wanaingia, kwa sababu ile tupo kwenye mechi ya kirafiki, sio ligi tu, sio tupo kwenye ligi. Na bado tuna wachezaji wengi wengi tunataka wacheze waonyeshe viwango vyao kwa hali ya mali.
Mmewatoa wapi? Mikopo. Ngoja nikwambie brother. Unajua Yanga wanafanya majaribio wakati sisi tunafanya mipango yetu kwamba tufike wapi. Unajua Simba ni klabu kubwa sana Afrika. Afrika ni kubwa. Top. Yanga ndo kwanza wanaanza. Jamani, nawaambia ndugu zangu, watani wenzangu, msijifananishe na Simba. Mnachokosea, mnamchukua mchezaji wenu nyinyi, mnataka afanane na wakwetu. Tumetoka mbali brother, si tumetengeneza timu. Chukueni muda.
Naambiaje nyinyi ligi bado haijaanza, mtatuona na nyinyi kwetu sisi nyinyi ni wachumba miaka milele daily.
Brother, wananchi sisi hatujasajili madarasa. Sikiliza babu.
Semeni miaka mingapi mmemfunga Yanga kwenye ligi?
Miaka mingapi inatuhusu nini sisi?
Miaka mingapi mmemfunga Yanga?
Kuna swali hapa la msingi.
Sawa. Waseme lini wamemfunga Yanga kwenye ligi? Hawa watabaki kuwa wachumba zetu na hawawezi kutusumbua. Hizi ni porojo za mtaani kwa sababu wao wameshaugeuza mpira kama
Mzee Simba.
We nani hawa wafamaji?
siasa.
Nakwambiaje Yanga. Simba imeshachukua miaka 4 na mwakani tena inachukua miaka 7, hawatochukua kombe hapa la ligi miaka 7. Nyinyi mtasajili, sisi tunauza wachezaji, tunaleta, tunaweka vyombo. Miaka 7 Yanga wachukui ubingwa miaka 7. Na ye, nani Azam imechukua miaka mingapi? Miaka 6.
Hizo ni tambo za mtaani.
Sio tambo, nakwambia ni wewe ubavu una.
Hizo ni tambo za mtaani mzee. Nakwambia sasa hivi baki tubaki mara 5 sasa hivi.
Wewe pale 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 au Kikwete au GSM.
Yaani huo ubingwa mtausikia kwenye bomba. Hawachezi mpira hao mzee.
Ngoja basi, si ndio mnaowategemea?
Hawachezi mpira. Hawachezi mpira hao.
Ngoja au Kikwete, au GSM au Msondo, sijui nani.
Hawachezi mpira. Hawachezi mpira. Tukutane uwanjani.
Wewe mtu huyu
Hawachezi mpira.
Mohamed Dewji, Mo mwenye fedha.
Jana karushiwa dongo, anaambia huyu ni tajiri wa Instagram, kuna matajiri wa mpira bana.
Mo ni tajiri wa Instagram, mlichukuliaje hiyo kauli bana wana Simba?
Anayesema huyo ni Manara au ni nani? Manara, unajua Manara niseme yani msukule wetu upo pale, tumeutuma pale Jangwani.
Msukule wetu, msukule wetu. Msukule wetu wa Simba tumeutuma pale Jangwani, msukule wetu.
Kwa hiyo wajiandae.
Wao wache Jangwani tupigie bendi, sisi tucheze mpira. Wacha wapige bendi, sisi tucheze mpira.
Si tunapiga.
Sisi tunatakata. Wao wanasema wana kikosi, wana kikosi. Mimi nasema kweli Jangwani wana kikosi kwa sababu hapo 11 wametimia. Wacha wacheze, wapige bendi, sisi tucheze mpira.
Unajua wazee wetu wa zamani, mimi babangu alikuwa na wake kama 6 hivi. Ana watoto kama 42. Alikuwa anaandaa timu kabisa ya mpira. Yanga wale wanaenda kusajili Wakongo. Wakongo wanapiga bendi tu, si tucheze mpira. Wanacheza na majukwaa tu, si tunacheza mpira.
Wewe mtu unasajiliwa kwa mtu na nini milioni 10 mchezaji huyo. Milioni 10 na unamwambia eti Yanga milioni 10 kutoka Kongo hapa. Njaa tupu kabisa hawa. Simba anasajili watu. Wanachukua hela nzuri. Wewe milioni 10 eti mchezaji. Alafu na milioni 10 yenyewe hiyo sio anampa keshi. Anampa milioni 3, ngoja hii takulipa baadaye kidogo kidogo.
Haya sawa,
Si kama alivyotoka yule nani huyu mchezaji la mili ya Moro yule. Sasa alimpa milioni 3 tu. Alafu milioni 7 nzima mpaka leo. Mpaka ameenda kushtaki huko.
tuzungumzie kidogo nyota wa mchezo wa jana ambaye alizungumziwa sana na tuliyoshuhudia kidogo yamekuja yamekengeuka kidogo. Goalkeeper machachari kabisa wa timu ya wananchi bana, wakampa jina Screen Protector, anadaka mpaka mishale. Mlimuona lakini jana eh?
We, mishale gani?
Mzee, tunaanza na mzee Simba.
Mimi nasema hivi. Asingefungwa. Asingefungwa. Kapigwa 2. Ila tu amewasaidia kuwaokoa. Pale zaidi wangekula hata 7 Yanga jana. Lakini amejitahidi sana yule kipa yule. Sasa aje kwa Simba sasa aone ulalangaga zake kama atadaka yule. Yule watampiga fida yule ataenda kwao huko Mali huko.
Mtetee Protector pale.
Labda kwangu mimi niweze kusema hawa wote wanaoongea hawa naweza nikawaita tu mashabiki mamluki, kwa sababu hata mmoja mwenye jezi ya Simba hata shilingi 3,000 hapa hana. Hawa wote ni hawa wote
Sasa jezi ndio zinazocheza. Wewe jezi zinazocheza.
hawa wote hawa. Usiwaone wana tulia mzee, tulia, mzee tulia. Hawa wote usione blaza wanapiga porojo hapa. Hawa wote hawa hawana mchango wote hata kwenye klabu. Yaani hawana mchango hata jezi ya shilingi 3,000 wanakosa hata shilingi 3,000.
Wewe umechanga. Wewe umechanga.
Wanamtegemea Mo. Mo akija siku akifa yule ni binadamu, hawezi kukaa jiwe yule.
Wewe kufa kawaida.
Mnaongelea goalkeeper.
Kufa kawaida.
Labda niende kwenye point ya msingi blaza.
Mekuta.
Blaza, goalkeeper. Yule goalkeeper kweli goalkeeper.
Basi yule
Kwa mchezo wa jana jinsi performance aliyoonyesha, nimeona kweli ni goalkeeper. Yule ana uwezo wa kudaka mpaka risasi. Nadhani hamna kipa ambaye hajawahi kufungwa hata Uingereza. Nenda hata Uingereza, tunaangalia hata vilabu vya mbali.
sasa pale ndio utasema, sasa pale ndio utasema kipa huyo.
Hamna kipa yote. Brother, nimeshawahi kumshuhudia alowahi kumuona labda mchezaji wa Man U niseme, kipa aliyokuwa kipa bora Uingereza, Edwin van der Sar. Alikuwa anadaka mpira, yani mpaka sehemu ambako anakutolea mpira ambako sehemu ulikuwa utegemei, lakini anafungwa.
Ndio mpaka mishale.
Lakini wananchi wanasema imekuwa mapema sana goalkeeper wenu na ile sifa ambazo alikuwa amepewa, anadaka mishale jana akakwepa mua.
Mpaka mishale.
No, hapana, ni katika hali ya mchezo. Unajua kwenye mchezo kufungwa siwezi nikashangaa kufungwa kwa golikipa kama yule ni hali ya kawaida. Sidhani labda kama kuna kipa yoyote hata Ulaya ambaye hajawahi kufungwa. Kwa jana, kwa siku ya jana, kipa kiukweli amepambana sana, amejitahidi sana. Sema tu kuna sehemu ndo kidogo wachezaji wetu wakati kipindi waliumba, ndipo unaona kabisa hata goli la pili linafungwa. Mtu amekuja kufunga mtu ambaye hajategemewa kuupiga ule mpira. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanakabaa hapa mbele, yule mtu pale wamemsahau na kudaka mpira kama ule pale brother, kiukweli hata kipa hata awe Van der Sar lazima atafungwa. Kwa hiyo kwa kipa wetu sisi kipa tunaye. Nawaambiaje hawa? Tukutane tarehe 25 brother, sio mbali.
Haya, kuna point hapa pia ya huyu mwana.
Ngoja. Ngao ya hisani hawa tarehe 25 hawatoboi.
Tunawataka sisi.
Ngao ya hisani mfunguzi wa ligi hawatoboi hao Yanga.
Sawa, turudi hapa bana.
Mimi naonea huruma tu wananchi hawa, naonea huruma. Wao wajisifu golikipa, golikipa pazia. Shikalo alishakuja hapa, amemsifia, amempa vyeo vyote, akamita mikono 1000, hajafanya lolote. Huyo anamuita si nani, anadaka si lori nini? Hamna kitu. Katunguliwa jana na kipumbu. Hawana kitu. Mimi naonea huruma ndugu zangu wana Jangwani. Kila siku wanapanga kikosi, wanapanga kikosi. Mimi naonea huruma, wanajipanga kikosi. Haya, wanasema jezi nzuri, jezi nzuri. Auzi umecheza jana. Wametuaibisha taifa.
Umeona? Wamepigwa nyumbani mbele ya mashabiki 60,000, wameingia uwanjani wamejaza, mmepigwa. Wanatuaibisha kweli taifa letu la Tanzania aisee.
Hawa walikuwa hawana hata, yani hawana haki hata kujiita wananchi. Mimi ninachoshangaa ni kitu kibaya kibaya, yani ile ni aibu kuita wananchi. Wamewaibisha wananchi wanaojiita wananchi. Unajua sasa hivi ukijiita mwananchi, kwanza leo jezi mtaani hamna, yani hamna aliyevaa, wamezificha ndani tu. Ila anachojua ndugu zetu wamepata hela, wamepiga hela, na viongozi wa Yanga mimi nachoomba wasiendelee kuwatapeli mashabiki.
Wachezaji wa mikopo wale.
Watu wanatoa hela zao, wananunua jezi, na watu wanatumia nguvu zao kuipambania timu yao, wanalipa kadi. Umeona?
Wachezaji wa
Lakini wachezaji wanaowachukua wanawachukua wachezaji wa mikopo.
mikopo.
Halafu kitu kingine wanawaaminisha vitu ambavyo sio. Leo kesi ya Morrison haipo, imeshazimwa na Manara. Manara jamani amekuja kuwazima hiyo issue yenu. Yule huku yupo. Yaani yule yupo huku amekuja kuwazima.
Brother, labda niweze kusema hebu tusiende mbali. Unajua masuala ya kesi ya Morrison na Yanga hebu tuyaweke kidogo pembeni kwa sababu ile pale tayari lishafika kwenye meza za haki huko. Hebu tuliachie mbali kidogo, hebu tujaribu kuongelea mechi ya jana, performance ya jana ya uwanjani ili ndo tuweze kuendelea na mambo mengine. Kesi ya Morrison
Hawa hela ya kulipa FIFA hawana hela. Hawana hela Yanga ya kumlipa FIFA. Bajue Morrison, nyinyi pale mbele mbele tu mnafunikwa tu. Yaani mmeweka kitambaa huku ile usione.
Hilo tuseme hivi, tarehe 21 litaisha.
Wewe pale.
Swala la Morrison hebu tuliache pembeni.
Wewe.
Hilo tarehe 21 kwa sababu liko kwenye shauri, hatuwezi kuliongelea hapa.
Wewe yule mzee wa mdavu mdavu mtamuona. Laza atawatungua tu.
Sawa tutamuona, lakini hilo swala ngoja tuliache kidogo. FIFA kule nao wafanye kazi yao.
Sawa jamani, tumeona yote ambayo yamefanyika jana, wananchi wameingia kwenye hiyo aibu ambayo mnaisema, lakini tuongee sasa kama wapenzi wa mpira na wapenzi wa maendeleo ya soka. Najua ni watani, ni ngumu kuongelea kwa mazuri, lakini tuongee tu kwa ufupi. Watani kosa lao liko wapi?
Wale kosa lao kwanza usajili wamekurupuka sana. Kwa sababu wewe huwezi kuwachukua wachezaji zaidi ya 6 kutoka Kongo hapa. Sasa pale kuna mpira pale? Pana mpira? Mziki tu. Ndio maana Koffi Olomide ndiye alikuja hapa kwa ajili ya kupiga mziki kwa kuwaburudisha Wakongo wenzio wacheze mayenu. Wale pale mpira wana Yanga. Wale watapasuana pale.
Kosa la watani liko wapi?
Kosa la watani bwana pale jamaa wamebugi kishenzi yani. Yaani unajua? Unajua ni maslahi ya watu binafsi tu. Unajua viongozi wa Yanga wengi ni kachoka yani. Napozungumzia kachoka, wanashindwa kufanya maamuzi ya mtu huyu mmoja kama sisi tulivyofanya maamuzi ya kumteua ndugu yetu Mo, tajiri, tajiri, natamka tena tajiri. Unajua Mo bwana, yani mimi nachoongea na msifu kwanza. Unajua mimi nachotaka ni furaha, sio maneno ya pembeni pembeni. Naona timu yangu ni nzuri, naona timu yangu inapendeza, naona timu yangu inafanya vizuri, tunafika mbali. Akisema huyo, kuna mtu anasema yeye makorokocho, kuna huku nembo ya huku na huku, sijui nani. Nataka timu yangu ifike pale ninapotaka mimi. Mimi nafurahi. Tunampiga Al Ahly hapa. Tunampiga nani? Isivita hapa. Atoki. Umeona? Hicho ndo nachofurahi. Yanga wanachobugi ni kitu kimoja tu. Yanga wana miemuko.
Kama Luis ameondoka, kama ameondoka.
Miemko wanayo. Unajua mi wale ni watani wangu.
Ngoja sasa.
Siwezi kuwasema vibaya. Wana miemko, watulie, watengeneze timu. Unajua hauwezi kushindana na mtu ambaye anakuzidi. Tulia, pambana. Mtu ana milioni, wewe una 50,000. Mtu anakunywa Heineken, na wewe unataka umuige kunywa Heineken kweli? Wewe kunywa tu nani nini viroba, kunywa vinini, saizi yako.
Sawa sawa, wananchi wanakosea wapi?
Mimi nachoona wananchi bwana wanapokosea ni upande wa usajili kwenye mkono. Wao wanasajili majina. Yaani mimi wananchi nawafananisha na sana ule mbwa aliyeiba mayai. Ushamwona mbwa aliyeiba mayai anavyokufuata, umesikia, akikuona tu anakukimbilia, utamwona nywele zake kama kazichana. Umeona? Kumbe kaiba mayai. Kwa hiyo mimi ninachoomba wananchi upande wa usajili, mfano Si Vita pale sawa, wale wachezaji waliochukua wao wamewacha kwa mkopo, wameona hawana maslahi kucheza kwa nini? Klabu bingwa. Wao ndio wanawaleta hapa. Je, wanatengeneza matumaini gani ya mbele huko kwamba watafanya vizuri? Wasipende kuwadanganya mashabiki wao. Wanasema GSM sijui tajiri wa Insta, tajiri wa Insta anaweza akachukua wachezaji wa mikopo. Mondo tajiri ambaye achukui nani?
Wachezaji
Kwa mikopo. Wao wanasema tajiri wa Insta sijui tajiri wa mpira anachukua wachezaji kwa mikopo. Sijui Mayele, Makambo, wote hao wa mikopo pale. Wacheza show.
Bana, tunaambiwa kwamba wananchi mmecheza sana na jukwaa, mmecheza na mashabiki, lakini bado wachezaji wenu wamekuwa wakicheza mmoja mmoja, sio kama timu. Hii comment pia mnaizungumziaje wananchi?
Kwangu mimi binafsi naweza nikasema mimi binafsi kwa jana nilizishwa na kiwango cha wachezaji, ila niweze kusema labda tuweze kuwapa muda at least kocha. Nadhani jana kama ni kunyesha imenyesha na palipovuja tumepaona. Kwa hiyo tuna imani kabisa kocha wetu atajitahidi pale ambapo jana ameona pamevuja aweze kupaziba ili kesho pasiweze tena kuvuja, ili pawe ni mahala palipokaa sawa.
Sawa, mwananchi mwenzako bana hapo ehe.
Mimi bwana naona kwa kikosi kocha anaendelea bado, kwa sababu ndio mara ya kwanza ndio wanaanza kucheza kwa mara ya kwanza. Wachezaji wageni ndio naona bado hawajazoea uwanja, wengine ndio wanazidi, walio wameondoka ndio wamerudi. Wanasema mtoto karudi nyumbani, au sio? Kwa hiyo na imani kocha atafanya marekebisho pale palipoharibika, atarekebisha ili kikosi kiwe kizuri, kiende sawa na wachezaji wataperform kama ilivyokuwa mwanzo, sababu ni mwanzo ni mgumu. Na hao wenzetu wanasema wanacheza na hali, tunataka tuwaone.
Sawa bana. Mbali na kukimbia interview asubuhi ya leo, Manara bana amekuja anasema kwamba kilele cha wiki ya mwananchi hakijawahi kutokea katika historia ya mpira nchini Tanzania.
Huyu sio mkweli. Huyu sio mkweli. Kwa sababu baba yake Yanga, kuanzia babu yake Simba, baba yake yule Yanga, mama yake Yanga, watoto wake Yanga. Yule mtoto alikuja pale basi tu. Mtoto wa mamba awe mamba tu. Mtoto kenge kenge. Kwa hiyo mwache Haji Manara ile kwa babake, si Yanga. Sasa sisi tatizo nini? Wasemaji wapo, akina Kimwaga wapo hapo. So nasema sasa tusubiri hiyo tarehe 19, sisi na sisi tunafanya kile nani tamasha letu. Tukishamaliza hapa tukutane hiyo ufunguzi wa nani ngao ya jamii.
Baadhi ya watu wamemsikitikia wakamwonea huruma baada ya kuzomewa zile clip zilizotokea mtandaoni, wakatamani hata mtoto wao arudi nyumbani. Ikilazimika kurudi, mko tayari kumpokea?
Kurudi Sandi, kurudi tena Simba? Si hatumtaki kabisa. Yaani atoke kabisa. Na asiombe kwamba, ila sisi tunatuomba arudishe kadi yetu. Kadi hajarudisha Sande. Anataka ile kadi irudi Simba. Yeye aendelee na Yanga.
Kwa
Lakini sisi Simba tutampokea.
kumbe ana uraia pacha huyo.
Uraia. Yule uraia wa pale pale. We babake, mamake, nani nani, shangazi zake. Sasa tumpokee tufanye nini?
Kutokurudisha kadi ni kwamba Simba bado iko moyoni mwake.
Yule bado ana mapenzi ya Simba. Ile pale basi tu, kwa sababu yule mwanamke si amemtimua. Kwa sababu alikuwa anahujumu yule. Anahujumu. Sasa wewe mtu anamwambia uchukue milioni 7 hizi. Unaenda kuchukua kwa 700,000. Kwani watu Simba walikuwa hawajui? So walikuwa wanajua. Akamwambia we mkataba usaini, hataki. Akaenda Azamu, amenani msemaji, akaja huko GSM msemaji. Sasa GSM si ya Yanga hawa? Kamwambia nenda.